Tunapokwenda kuanza sasa, nataka tuangalie kidogo juu ya ufahamu. Na kabla hatujasoma neno la Mungu, nikupe tu ufahamu kama utangulizi. Mungu siku zote, maana najua watu wengi wanaenda kutoka na wengine wametoka. Nisikilize. Siku zote Mungu akikutendea jambo, Mungu akifanyia jamani, akimtendea mtu jambo au akikutendea jambo, ni vizuri urudi kwenye magoti, hata kwenye chumba chako, umshukuru kutoka moyoni mwako. Muonyeshe kwamba wewe Mungu umejibu juu ya jambo hili. Na unapomshukuru namna hiyo, mara nyingine atakuongoza baada ya kumshukuru sadaka ya kutoa ambayo unaweza kwenda nayo kanisani. Na ile sadaka ni udhihirisho wa mwili kama ambavyo amekujibu mpaka kwenye mwili. Si ni sawa eh? Unapokwenda nayo kanisani, sio lazima kwenye kanisa lako watangaze sadaka ya shukurani. Wanaweza wakawa na utaratibu mwingine kadri Mungu alivyowasaidia. Tunaenda sawa? Lakini wewe unayejua moyo wako Mungu alikutendea baada ya kuomba au kuombewa, ukishajua Mungu amekutendea, la kwanza unamshukuru Mungu rohoni mwako. Si ni sawa eh? Ukishamshukuru kwa njia ya maombi, namba mbili, unabeba sadaka ambayo unajua kwa heshima ya Mungu unampelekea nani? Mungu. Unapokwenda kanisani, hata kama wajatenga sadaka ya shukurani, wewe tupia huko huko. Kama wanatoa sadaka hizi ambazo wanasema za kanisa za kila Jumapili, wewe tupia huko, ili mradi roho yako imejua umemshukuru nani? Mungu. Ukifanya namna hiyo, sadaka hiyo inakaa aina kuu mbili. Moja, umemshukuru Mungu, ndio maana ulikuwa naye kwenye maombi. Pili, alikusukuma ile sadaka uliyotoa unaenda kuweka kwenye madhabahu yake. Unapotoa, hata kama kuhani hajui, kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki mbinguni anajua ulivyomshukuru, kwa hiyo anaipokea. Akishaipokea, mtu kama huyo utaanza kuona Mungu anakuzidishia kila siku matendo ya kukujibu, ya kukubariki, ya kukuinua. Kuna watu wengi sana Mungu aliwahi kuwatumia. Wengi sana Mungu amewatumia kabisa, wakafanya mambo makubwa na watu wakajua ni Mungu amewatumia. Lakini shida wakajisahau kurudi kwa Mungu kwenda kumwambia na kushukuru. Cha kwanza, hatuendagi na hela. Cha kwanza unaenda roho yako. Kwa nini naenda roho yangu Sumbe? Kwa sababu roho yako ndio mfano na sura ya nani? Na Mungu. Mungu anasema tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu alimuumba roho kwanza. Kwa hiyo wewe ukitendewa, Mungu anataka roho yako kwanza, sio hela yako kwanza. Unakosea sana kama unampa Mungu hela kwanza, ni kama unaenda kumuhonga. Mungu hahongwi. Fedha na dhahabu na kila kitu na wanadamu ni mali yake. Mungu anajali sana kile alichokufanyia, uondoke wewe roho yako. Unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukaenda chumbani kwako, ukajua Mungu amekutendea. Kama ni kifamilia, unakaa na mke wako, unakaa na mume wako, unakaa na watoto wako, unawaeleza jamani, Mungu amejibu hii, tumshukuru. Kwa hiyo unamshukuru kutoka wapi? Rohoni. Unapomshukuru kutoka rohoni, baada ya muda unaona Mungu anakusukuma sadaka ya kibinadamu sasa uichukue uipeleke madhabahuni. Na unapoichukua kwenda kuipeleka madhabahuni, wewe usianze kumsumbua kuhani, usianze kumsumbua mtumishi kwamba mtumishi, Mungu ameniambia nilete sadaka. Mambo ya siri ni Bwana Mungu wetu. Wewe ukitaka kufanikiwa, wewe wacha kusumbua kuhani. Wewe ibebe ile sadaka. Kama utaandika ya shukurani is okay. Kama hujaandika ya shukurani is okay. Mungu ameshamshukuru, alafu unachukua na ile sadaka unaenda kutumbukiza kwenye, wakati wanatoa sadaka na wewe changanya hapo. Haleluya. Kutoka hapo utaona mambo yako hata moja inakuwa ni shukurani, umemshukuru. Mbili, sadaka hiyo hiyo inageuka kuwa ulinzi. Nenda muulize Nuhu. Nuhu alipotona kwenye gharika, hakuna mahali Mungu anamwambia toa sadaka. Si ni sawa watumishi wa Mungu? Kuna mahali Mungu amemwambia toa sadaka. Yeye mwenyewe alijifili, mimi nimepona, mimi nimejibiwa, tumebaki 8 dunia nzima mpaka huko Afrika.
Tumebaki sisi 8 tu. Nuhu anajiuliza, akasema potelea mbali wanyama hao wawili wawili Mungu aliyeniambia waingie kwenye safina na wachukua nimpe Mungu sadaka. Akachukua wanyama wazuri akapeleka sadaka. Usiniambie mahali aliambiwa. Kama moyo wake ulisukumwa namna hii ni sawa, lakini hakuna mahali ameandikwa nenda katoa sadaka. Kwa hiyo moyo wake, ina maana wa kwanza alimuinua Mungu kama sadaka, kumshukuru Mungu kama nini? Sadaka. Akaona kana haitoshi, akajidhihirisha katika mwili. Maana Biblia imeandikwa katika roho, tunaisoma katika mwili. Tunaenda sawa? Biblia anayesoma imeandikwa katika roho, ikadhihirishwa katika mwili. Kwa hiyo alipotoa ule roho yake kumshukuru Mungu, ndipo sisi tunaona kwenye mwili anachukua na sadaka ya kibinadamu ya wanyama anamchinjia. Alipomchinjia, sikiliza, Mungu akatokezea kusema, moja, anaonyesha amepokea harufu nzuri ya sadaka ya Nuhu. Alafu la pili, Mungu anamwekea ulinzi, anasema maadamu dunia inapokuwepo, wakati wa masika, wakati wa kiangazi, sitaigharikisha tena. Huo ni ulinzi au sio ulinzi? Mpaka leo tunalindwa, nchi haijagharikishagwa tena. Sema amina. Kwa hiyo hata watumishi mbalimbali, Mungu anapokutumia kwa namna yoyote, usisahau hiyo. Ukisahau hiyo, kuna kitu inaitwa roho ya malipizi. Inaitwa nini? Watumishi wengi waliotumiwa sana, unaweza kutafuta dhambi zao, hawana dhambi. Hawakurudi kwa Mungu kwenda kumshukuru. Wangerudi kwa Mungu kwenda kumshukuru, Mungu akapokea utukufu. Oh, utaona wataanza kutumiwa kuliko walivyotumiwa jana. Wataanza kujibiwa kuliko walivyojibiwa juzi. Mungu ataendelea kuwapanua. Kwa hiyo hiyo ni siri. Sema hiyo ni siri. Usiache mwana wa Mungu ikiwa umemtegemea Mungu kutoka moyoni mwako. Mpe Yesu makofi kama umeelewa. Jambo la ambalo tunataka tulisogeze kidogo ni juu ya ufahamu. Sema juu ya ufahamu. Nataka niongee kidogo alafu muda wetu unatutosha, tutakwenda kwenye maombi. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 4 na ule mstari wa 3 mpaka wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inaandika, inasema maneno haya: lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Mmenielewa eh? Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake nani? Kristo, aliye sura yake Mungu. Umeona huu mstari ulivyokaa? Kuna kitu kinaguswa hapo kinachoitwa ufahamu. Tunaenda sawa? Anaeleza, anasema hivi, ambao ndani yao, hao watu ambao wamezuiliwa na adui, Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini. Fikra ni nini? Fikra ni uelewa, ni ufahamu. Kumbe alafu Mungu wa dunia hii sio Mungu wa mbinguni. Shetani Mungu amempa cheo duniani hapa, anaitwa nani? Mungu wa dunia hii. Ndio maana hata herufi yenyewe haiandikwi herufi kubwa kama vile Mungu wa mbinguni. Inaandikwa herufi ndogo, Mungu wa dunia hii. Sasa kazi ya shetani, anapofusha watu fikra. Nisikilize kwa dakika chache, takusaidia. Nisikilize. Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, ana akili, anaona, anasikia, anatenda, si ndio? Mwanadamu naye ni roho, ana akili, anaona, anasikia, anaweza kuongea. Kama Mungu anaongea, ndio maana mwanadamu naye anaongea. Lakini akavikwa box hili la mwili, roho yako ikawekwa ndani yake. Si wote tunaelewa hivyo? Sasa sikiliza. Ndio maana Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya nini? Juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mwanadamu anafungwa fahamu za rohoni. Akishafungwa ufahamu wa rohoni, inatokea automatically ufahamu wa damu na nyama. Na anayefunga watu ni adui shetani. Mungu wa dunia hii hupofusha watu fikra. Kitu Kinachopofushwa kinakuwa giza. Kikiwa giza bila taa huwezi kuona njia. Na Yesu ni njia ya kweli na nini? Na uzima. Uzima ni kitu kizuri, ni kitu cha baraka. Kwa hiyo shetani akipata nafasi kwenye ulimwengu wa roho huwa anawafunga watu fahamu, ufahamu wa rohoni. Unaweza ukawa umeenda shule vizuri na umefaulu vizuri, lakini rudi kwenye maisha haya ya kawaida, kama umefungwa katika ulimwengu wa roho, utaona ufahamu wako hauwezi kutulia na hauwezi kufanikiwa. Hata kama unamuita Mungu siku na mchana. Sikilizeni wana wa Mungu, vita vyetu shetani yupo. Hata kama Yesu amekuokoa, Mungu anachotaka uelewe siri zake, ili ufahamu wako usipofungwa, baraka zako haziwezi kufungwa. Ufahamu wako usipofungwa wa kiroho, utumishi wako huwezi kufungwa. Ufahamu wako usipoweza kufungwa, uzao wako huwezi kufungwa. Ufahamu wako usipofungwa, mwili wako huwezi kufungwa. Angalia mtu aliyoko gerezani ambaye ama amehukumiwa kesi ama anatuhumiwa juu ya kesi, akawekwa gerezani, mahali salama. Serikali zetu ambazo zimeona mtu huyu akikaa kwenye jamii huku inaweza ikaleta vita, ikatoka maasi. Labda amepiga mtu bahati mbaya kafa, amepiga mtu labda ameumia, ameleta ajali, labda mtu amevunjika viungo. Sasa familia inajua ikija kuinuka wanaweza kulipiza kisasi. Serikali wanapewa ufahamu wa kimungu, wamejenga magereza, wanajua huyu mtu akae gerezani na kesi inapoendelea, familia kule naye hasira inapoa taratibu, malipizi yanapoa taratibu. Sasa jaribu kufikiri, mtu akiwa gerezani hata kama ni mzima anaweza kufanya nini? Anaweza kaongea, anaweza akaomba chakula, lakini hawezi kutoka gerezani. Ni sawa si sawa? Hatoki kwa sababu amewekwa kwa halali gerezani, mpaka atatoka kihalali gerezani. Si ni sawa? Ukifungwa kwenye ulimwengu wa roho, sikiliza, hata kama unampenda Mungu, mpaka Mungu ifike wakati kama alivyofika wakati wa Mungu kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Ilipofika wakati Mungu ndio mwenye sauti ya mwisho. Hata kama Farao alikuwa na majeshi ya ajabu, ana wachawi wa ajabu, ana waganga wa ajabu wanaofanya miujiza, ana vitu vya ajabu, unajua, na jeshi kubwa, lakini Mungu alipofika saa ya kuwatoa kwenye gereza kule Misri, walitoka hawajatoka? Mbele ya mtuku wa bunduki walitoka. Ni sawa si sawa? Nakumbuka wakati Mungu anamtuma Musa, anawaambia nenda kwa Farao. Mungu ni wa utaratibu sana. Mungu sio wa kuchanganya mambo. Naambia anajua mkuu wa nchi ni nani? Farao. Nenda kwa Farao, nenda mwambie hivi, Mungu wa Waebrania yuasema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wakanitumikie. Alipoenda akakataa. Alipokataa anaambia nitayaonyesha mapigo kwa Farao mpaka atawapa ruhusa. Mungu atusaidie. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Kumbuka Israeli saa hiyo wanafanya kazi, wamepewa na sehemu ya kula, wamepewa na sehemu ya kuishi, wamepewa na sehemu, lakini kila siku lazima wapimishe kibarua. Ukimaliza kibarua ndio ukafanye na kazi yako. Lakini wakaona wako huru, hawakuwa wanapigwa bunduki, hapana, lakini wako kifungoni. Biblia inasema wako utumwani. Ni sawa si sawa? Unaweza ukawa kanisani, mahali popote ulipo, kwenye ulimwengu wa roho ukiwa umefungwa, unaweza ukafanya kazi zako za shamba, unaweza ukafanya kazi zako za serikali, unaweza ukafanya za taasisi, unaweza ukafanya za ujasiriamali, unaweza ukafanya za huduma. Kama ulimwengu wako umefungwa wa roho, sikiliza, unaweza ukabaki kama Waisraeli mpaka sauti ya Mungu itakapotoka kumtokea Musa. Alipotokea Musa, ndipo wana Israeli wajua, ala, kumbe tumefungwa, kumbe kuna kuwekwa huru, kumbe kuna nchi yetu wenyewe. Na mimi nataka nikwambie leo ni siku ya hitimisho, ufahamu wako utafunguliwa. Unaweza usijijue kama wana wa Israeli, lakini nitaambia kwambia nina habari njema. Kila mtu aliyefungwa ufahamu huwa hajielewi. Siku ukifunguliwa ndipo najua la, kumbe kuna neema ya tofauti ya Yesu Kristo. Kama umefungwa juu ya wivu, ukimwona mtu mwingine unaona wivu, umekifungo. Kama umefungwa, ukimwona mtu mwingine anafanya kazi nzuri kuliko wewe, unatamani hata kumharibia. Kifungo. Kwa nini? Misri kulikuwa na waganga, sema waganga. Mungu alipokuwa anapita hakumwambia Musa omba waganga wafe.
Yesu unaombaga watu wafe. Mtu amesimama asema katika jina la Yesu waganga wote wafe. Unakuta ndio wanaishi. Hawafi. Wachawi wote wafe, hawafi. Kama unaomba kwa nia ya kwamba wafe kibinadamu, kamwe hawafi. Kama unaomba zile roho za kichawi zife ndani ya waganga, ndani ya wachawi, zitakufa, zitaondoka. Sema amina. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu kwenye nini jamani? Ulimwengu wa roho. Zile roho zinawavamia wanadamu. Ikimvamia unakuta mtu anakuwa mganga, anapiga ramli, anaangalia bao, anasoma nyota. Si sawa? Kuna roho inamuongoza ujuzi huo. Mchawi naye ana roho ambayo anaruka ujuzi, akilala hivi yeye anaruka juu na ungo. Ehe. Sasa ukitaka kufanya vita vya kiroho, haribu zile roho. Usimharibu yule mwanadamu. Haribu zile roho. Zile roho zikikimbia, yule mwanadamu anakuwa mateka. Roho zikikimbia, mwanadamu yule anakuja kuokoka. Wewe ukitaka kusema unasemaje Asumbe, nenda muulize yule Simon mchawi kule Samaria. Alikuwa akifanya uchawi wake. Akaingia mwinjilisti anaitwa nani? Anaitwa Filipo. Akizihubiri habari njema za ufalme. Na wakati huo Simoni mchawi alikuwa anafanya uchawi kule Samaria mpaka watu wakasema huyu ni Mungu mkuu, kwa miujiza aliyokuwa anafanya feki. Akaingia regional kutoka mbinguni. Wanasema OG kutoka mbinguni, anayeitwa Filipo amejaa Roho Mtakatifu, mafuta ya Mungu yuko upande wake. Sema amina. Akahubiri Injili, roho zilizokaa ndani ya watoto wa Mungu vifungo vikaondoka. Akasema Simoni akashangaa. Akasema hii naye ni mpya, mbona mimi niliaminiwa miaka yote hii? Sasa na yeye hiyo roho ikaondoka. Ilipoondoka akajisalimisha kwa Yesu. Nataka nikwambie ukitoka hapa waliokuonea watajisalimisha kwa Yesu. Sema amina kama unanielewa. Wewe usimsaidie Mungu kufanya vita, wapende maadui zako. Kuna saa yake, kuna saa. Wana wa Israeli walionewa kule Misri, lakini ilifika saa yao. Na mimi nataka nikwambie Mtanzania na mahali popote unaponisikiliza, hakika utaishi. Hata kama unasikia corona zinakufa watu wengine, mimi naitwa Bishop Sumbe, neema ya Mungu imekuja juu yangu na kutangazia hakika utaishi bila hofu, Tanzania itakaa vizuri. Unasema Sumbe unaamini nini? Sikiliza, ninaamini kwa sababu corona ni mlango wa kuzimu kwa ajili ya kuchukua sadaka. Kwa nini? Nenda muulize Mungu alichoniambia. Sema amina. Ndio maana tulipoomba hofu hakuna Tanzania. Kinacholetaga shetani ana silaha zake, anaweza kuleta hofu, analeta mashaka, analeta mauti kwa watu wawili watatu, watu wanasheki namna hii. Sikiliza, tulipoomba kwa uongozi wa Mungu hofu imeondoka, anga likaa vizuri, watu wanatembea hawaogopi tena. Sema amina kama unanielewa. Kama wao walifikiri Magufuli amekufa ndio Tanzania inaharibika, ndio kwanza inastawi kuliko wanavyofikiri. Sema amina. Jesus. Maana kuna watu wabaya na wana ubaya, lakini hautakaa ufanikiwe, my friend. Wako watumishi kwenye nchi hii ambao wamepakwa mafuta kitaifa. Sema mafuta kitaifa. Akina Musa walipakwa mafuta kitaifa. Akina Elia walipakwa mafuta kitaifa. Tanzania naye kuna baadhi watumishi ambao wamefikishwa ranki ya kitaifa. Sema amina kama unanielewa. Maana watu walifikiri nchi kwa sababu Magufuli yupo. Sikiliza, Magufuli amemaliza kazi yake, Mungu amemtoa. Amekuja rais mwingine kwa utaratibu wa serikali, yuko pale kwa mamlaka kamili. Nataka niwaambie hakuna mtu atakayemtikisa. Kwa nini? Mungu ameiatamia Tanzania. Sema amina, sema amina. Jesus. Jesus. Maana watu sikiliza, mimi nataka nikwambie hutaona hofu. Watanzania watakatisha huku, labda mwambie ase, labda ukienda hospitali ndio unaambia huku sasa ni utaratibu wa madaktari. Sasa ukienda hospitali ukiambiwa hivi na madaktari, kwa sababu uko kwenye mwili, usipambane na madaktari. Mnanielewa kitu nasema? Mnaelewa? Lakini huku sokoni, huku kanisani, we jaribu kufikiri sasa hivi tunavyopumuliana.
Tunaambia haleluya, haleluya, haleluya. Kama hujaswaki meno vizuri naye harufu hiyo hiyo. Haleluya, haleluya. Wengine na majasho kama akina Sumbe hapa tupo, lakini corona hakuna corona hapa. Mwezi uliopita nilisema watajua Mungu amekalia Tanzania. Sio kitu cha kugesi, Mungu alinihakikishia. Haijalishi sisi ni Muislamu, haijalishi ni Mkristo, haijalishi huna dini, maadamu ni Mtanzania, nataka nikwambie nchi hii inakwenda kwa namna yake. Haleluya. Sasa huku kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo shetani alishakalia watu fahamu zao. Fahamu zao. Shetani akimzuia mtu ama akimfunga mtu fahamu, Mungu hawezi kujifunua. Maana zinazofungwa ni ufahamu wa rohoni. Mungu ana njia zake kuja kwenye moyo wa mtu, kwa sababu Mungu ni roho. Mungu haji kibinadamu kama mimi na wewe. Mungu anaangalia roho yako. Kwa hiyo shetani nayo ni roho, anapita kwenye njia zako za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ngoja niseme hivi, akifanikiwa kumfunga mtu, maana yake anamgandamiza ufahamu wake wa rohoni. Anapomkandamiza ufahamu wa mwanadamu, ndipo kila kitu chake kimezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho. Utajitahidi na kuambia kama ni kula utakula kwa mbinde. Amekandamiza kwenye ulimwengu wa nini? Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Amepofusha watu fikra zao ili nuru ya injili isiwazukie. Ukisoma mstari ule wa 6 ndipo utaelewa. Kumbe nuru ya injili ikimzukia mtu wapi? Moyoni. Kwa hiyo shetani anakuja kuzuia kwenye ulimwengu wa roho ili Mungu asipite kwenye roho ya mtu. Kwa nini Mungu anafuatilia roho yake, roho yako? Kwa sababu alikuumba kwa sura na kwa mfano wako. Mungu ni roho. Anaposema ni tumuumbe mtu kwa sura na kwa mfano wetu, maanake sura ya Mungu ni roho. Si ni sawa? Mfano wa Mungu ni wa milele. Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Roho yako hata ikifa sasa ama ikiondoka duniani, ndio mwanzo wa kuishi, kuvalishwa mwili wa roho, ukae milele. Kama ni jehanamu ni milele, kama ni paradiso milele. Kwa hiyo mwanadamu si kama mnyama ambaye akifa, mnyama hana roho. Si ni sawa? Mnyama hana roho. Ndio maana mnyama akifa basi imekuwa udongo tu, basi imeisha. Historia ndio imeishia hapo. Mwanadamu akifa ndio mwanzo wa kuishi milele. Sema amina kama unanielewa. Sasa nisikilize. Sikilize watu wa Mungu. Njia zake zikifungwa kwenye ulimwengu wa roho, na wadamu na nyama pia njia zake huwa zinafungika. Zinafanyaje? Na zikishafungika huwezi kufanya chochote. Mungu akikusaidia ataachilia roho ya maombi kwako. Ataachilia nini? Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Akiachilia roho ya maombi, wengine wanasema roho ya maombolezo, neema ya kuomba. Unakuta unaomba mpaka unaingia rohoni, ndipo Mungu anaanza kusema. Maana Mungu si mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo anaanza kusema juu ya roho yako, kitu gani kwenye ulimwengu wako wa roho kilichokuzuia. Mara nyingine watu wengine wanaona babu zao. Wengine wanaweza wasimuone babu wa zamani aliyekufa kwa sababu historia imeshapita muda mrefu. Unaweza kuona vichaka. Unapita kwenye vichaka. Mungu akikusaidia anakuambia hizo ni roho za mila na mababu. Ama unaona mahame. Usoma kitabu cha Yeremia, Yeremia anafafanua anasema hivi, walikuita mwenye kutupwa kwa sababu akasema ni Sayuni ambaye hapana mtu atakayeutaka. Alafu Mungu anasema nitakuponya jeraha zako kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa. Alafu anasema na ule mji ambao ulikuwa magofu utaujenga tena.
Kuna watu wanapita kwenye magofu hawajui maana yake nini. Maana yake ulishanenewa kwenye ulimwengu wako wa roho, wewe maisha yako yatakuwa magofu. Magofu, lakini unampenda Mungu. Magofu, huduma yako magofu, lakini unampenda Mungu. Unaonaje ishara? Unaziona magofu, unapita kwenye ulimwengu wa roho ama wa ndoto zako au maono yako. Na wewe badala kufuatilia kwenye ulimwengu wa roho, unaingia kwenye ulimwengu wa damu na nyama, unajifariji. Mungu ni roho, ana lugha yake kwenye ulimwengu wa roho. Ni kama vile kibinadamu. Tanzania tuna lugha yetu ya Kiswahili. Tanzania akiongea Mtanzania unasema huyu ni Mtanzania, si ni sawa? Lakini ni mweusi kama mimi na wewe, na amekaa vizuri kama mimi na wewe, lakini lafudhi yake unajua huyu ni Mkenya. Akiingia Mzanzibar, hata wote ni Watanzania, unajua hii Kiswahili ni cha Zanzibari. Akiingia mtu wa Tanga, naye unajua huyu ni wa Tanga. Akiingia wa kanda ya kati unasema huyu ni wa huku. Sema amina kama unanielewa. Vivyo hivyo akiingia wa mbinguni katika ulimwengu wa roho, lazima ujue lugha ya kimbingu, ndipo kufanikiwa kwako kutakapofanikiwa. Sema amina kama unanielewa. Watu wengi wanampenda Mungu lakini hawajui lugha za Mungu wanapozungumza. Na hiyo ndio shida ya kanisa. Na shetani hataki watu wajue katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wakijua ndio mwanzo wa adui kuharibiwa. Kwa hiyo ukishafungwa ulimwengu wako wa roho, huwezi kufanya chochote. Ndio maana Paulo anaandika kwa Wakolosai. Anawaombea sana kanisa la Wakolosai baada ya kupata ufunuo. Anaambia, jamani, ninawaombea neema ya Mungu iwe juu yenu, muwe na watu wenye hekima na ufahamu wa rohoni. Maana aliwajua Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1. Paulo huyo huyo Mungu akawafunulia, anambia hao walianza katika roho lakini wameishia kwenye dini ya mwili. Matokeo yake anawaambia, nani aliyewaloga? Kuna kulogwa. Kuna kufanyaje? Kuna kulogwa. Anasema ninyi mlioanza katika roho, imekuwaje mmekuwa katika mwili? Nani aliyewaloga ninyi wa Galatia? Watu wanalogagwa. Ndio maana akapita akaenda kwa Wakolosai mbele, anang'ang'ana nawaambia, jamani, mjazwe na waombea ni maombi yangu. Mimi nawaombea ninyi kanisa la Kolosai, nawaombea chonde chonde, nawaombea kwa Mungu, hekima ya Mungu na ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni, sio wa darasani, sio wa akili ya darasani. Ufahamu wa rohoni. Kwa nini ufahamu wa rohoni? Ndio maana unaitwa ufahamu wa rohoni, uelewa wa rohoni, ili uweze kuelewa Muumba wako anavyoweza kutembea na wewe. Huwezi kumwelewa Mungu anachozungumza mpaka uwe rohoni. Ndio maana Mungu aliwagombeza manabii wa Agano la Kale. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 23 na ule mstari wa 18, ambalo tatizo hili shetani mpaka leo anahangaika nalo. Naomba usome haraka maana nafika mwisho. Haleluya. Ili na wale walioko hewani tushiriki pamoja na wao maombi. Kwa hiyo twenda haraka haraka. Yeremia 23, soma ule mstari wa 18. Ugomvi wa Mungu ulikuwa uko hapa. Inasema hivi, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyesimama kwenye baraza la Bwana hata akalifahamu, ukaelewa? Ufahamu wa rohoni. Ufahamu wa rohoni ukiharibiwa, huwezi kuelewa Mungu anachosema. Japokuwa na Biblia yako, hata kama unailalia kitandani, huwezi kuelewa maadui wanavyokuzunguka. Mungu anasema hivi, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Kuna kufahamu na kusikia. Ni nani aliyelitia moyoni mwake ama moyoni neno langu? Mungu anasema nani aliyelitia moyoni nini? Neno langu na kulisikia. Hiyo ndio siri. Usipoelewa Mungu anasema nini, mtamalizwa tu na corona, mtamalizwa tu na maajenti, mtamalizwa tu na magonjwa, mtamalizwa tu na umaskini. Na Mungu anasema hivi, humuinua maskini kutoka wapi? Na kuwaketisha na nini? Anamuinuaje? Kuna taratibu zinazotakiwa. Wewe ambao umeanza kusikia sauti ya Mungu, wewe ambao umenunuliwa kwa damu ya Yesu, kuna namna kumsikia Mungu Ili utoke kwenye umaskini. Usipomsikia hawezi kukuinua kutoka jaani. Maana mwenye kukuinua kutoka jaani ni mchungaji, ni mwombaji. Anasema hivi, Mungu humuinua maskini kutoka wapi? Anaposema humuinua maskini, sasa anasema hivi, humuinua mzazi asiye na watoto, humuinua maskini, humuinua mhudumu, humuinua kanisa, huinua nchi itoke mahali fulani. Sasa anaposema humuinua, ni yeye mwenyewe ndio anafanya kazi ya kumuinua. Na ili utoke mahali hapo ufikie mahali anatoka, lazima umsikilize. Hujamsikiliza hutoki. Hata kama unampenda, mpaka umsikie. Msikie. Au kae madhabahu ya watumishi ambao Mungu anasema nao. Na unaweza ukakaa pia madhabahu ya watumishi ambao Mungu anasema nao ukapuuza kile anachosema. Basi. Lakini ndio maana mahali popote na wakumbushaga watu, ukikaa kwenye madhabahu lazima umuombee mchungaji kuliko unavyofikiri, kama amepewa kuongoza roho za watu. Kwa nini? Kwa sababu adui atakuja kukupima. Atakapokupima atatafuta kuleta mpaka na uongo ili aharibu hiyo huduma. Sasa wewe ukimlilia Mungu mshirika akakwambia, mtumishi huyu niliyokupeleka hapa, anayekuchunga huyu, mimi nimemuita na nimemuita, ukimsikiliza ana baraka hii, ana baraka hii, ana baraka hii. Sikiliza, hata shetani saa ya kupimwa kwa huduma yule mtumishi utamwambia kama Petro alivyomwambia Yesu. Yesu anamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka? Anaambia, tuende wapi? Wewe unalo neno la uzima. Alilijuaje kwamba analo neno la uzima? Siku chache zilizopita aliwapeleka Kaisaria Filipi, akamwambia watu wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema Bwana huko wanasema wewe ni Yohana, wengine wanasema nabii Yeremia. Alafu akamwambia, na ninyi mnasema mimi ni nani? Si Petro ndio aling'amua hilo? Petro akasema hivi, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alafu Yesu akasema hivi, si damu na nyama zilizokufunulia. Angalia, si damu na nyama zilizokufunulia, mpaka Mungu ajifunue. Ukitaka kukaa na pasta wako, hata kama anakaa chini ya mti, hata kama ameanzisha kanisa nyumbani, lazima umlilie mpaka ujue Mungu amemuitia nini. Ukishajua hutamsaliti. Kwa nini? Kwa sababu najua huyu Mungu alinihakikishia. Utang'ang'ana naye hata kama kuna upepo wa mbisho. Oh, utamwambia mtumishi usiogope, simama, tutavuka tu, tutavuka. Sema amina. Wakati shetani anainua, wakati watumishi wanaenda kiwango kingine, huwa adui kuzimu anainuaga maneno mabaya, maneno ya kusingizia, maneno ya kumchafua. Elewa, ni kipindi akishinda hapo anaenda stage nyingine. Sasa wewe kama hujathibitishwa utavutwa na maneno na maagent nje. Wataanza sema labda kweli nini? Labda ni kweli nini? Labda anaibaga nini? Labda ni mzinzi nini? Labda nini? Ndio maana siku ile alikuwa ananichekea. Kumbe ni upendo wa pasta wa watu. Alikuwa ananichekea na maana gani? Ananipiga piga na bega. Labda kweli nini? Mnaharibiwa wote. Lakini kama umemthibitisha Mungu, kama alivyomthibitisha Petro kusema twende wapi, wewe unalo neno la Mungu. Utawaambia maagent, sikiliza, ninyi ndio mnayeua huduma za watu. Hapo mahali tulipo haiwezi kufa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na huyo mtumishi. Na mkishinda namna hii, unaona daraja lenu linaenda. Kazi ya kila mtu, kumbuka kuna saa ya kupimwa. Usifungwe fahamu na maadui. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unaelewa watu wa Mungu. Ndio. Sasa nataka kumalizia kwa kusema hivi. Mtu aliyefungwa fahamu wake anakuwa anasongwa na kukosa utulivu. Hii ni mojawapo ishara. Mtu aliyefungwa ufahamu wake unakuta anasongwa, anakosa nini? Utulivu. Mara atawaza hili, atataka kufanya kama ni kazi, ataona atapangilia hii kama inaenda vizuri. Hajaanza, hajamaliza wiki, wazo lingine nakuja hapa. Hili hajalifanyia kazi, ifika mahali analikuja lingine hapa. Ukishaona namna hii, ujue kuna problem katika ulimwengu wako wa nini? Roho.
Mungu atusaidie. Umenielewa jamani? Lakini mwisho nataka niseme Mungu anataka nitakapoomba kwa dakika chache, kuna watu wengi ambao walikuwa wamefungwa fahamu, zitafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho. Zikifunguliwa, sikiliza, ishara ya kwanza, ndoto zako zitarudi. Mnanielewa watu wa Mungu? Ndoto za kimungu sio zile za kuchanganya. Hata ukiamka asubuhi, mojawapo ishara ambayo umefungwa, unalala wewe hujaomba ndoto zije, unalala lakini unaota hii, unaota hii, unasumbuliwa kwenye ndoto, unaota hii. Ukiamka hukumbuki hata hii. Ishara ya ufahamu wako umefungwa. Mbona unakumbuka kuna vitu umeota, alafu unajaribu kukisumbua kichwa chako namna hii, kama kuzungusha, kama itakuja. Haiji, antena imeshaharibika. Unarudisha, rudishani hivi bana. Ni kama ile ya zamani unaweka juu, tunaongoza mlingoti juu, alafu unafungua TV, rudisha hivi, unasikia shhh, rudisha shhh, mawimbi mabaya. Kwa hiyo watu wamefungwa namna hii kwenye ulimwengu wa roho. Unaota ndoto, mara unaruka mfereji, mara umekanyaga kinyesi, mara uko hivi, mara asubuhi naanza nimeota, zimefutwa zote, wamezidelete. Ukiona namna hii, ndio maana kazi yake unateswa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini? Ufahamu wako wa kiroho umeharibiwa. Na ukishaharibiwa namna hii, hata kama una mawazo mazuri, mawazo hayo mazuri watafaidika wengine unayewashauri, lakini sio wewe. Watajenga wengine, sio wewe. Watainuliwa wengine viwango, sio wewe. Watapata upendeleo uliowafundisha hapa chini, watakuwa juu, sio wewe. Mwisho wewe unakuja pata uchungu kama Simon yule mchawi baada ya kuokoka. Baada akaona wengine wanawekewa mikono, wanajaa Roho Mtakatifu, vipawa vinainuka, yeye akaona hii kitu si bora nilipe hata kwa hela ni wahonge na mimi niwe na. Akamwambia potelea mbali. Wanafikiri karama ya Mungu yanunuliwa kwa fedha. Unabaki na uchungu kuwachukia wengine ambao wamepata neema. Ukiona namna hii, ujue umefungwa njia zako kwenye ulimwengu wa roho. Na kuombea kwa Mungu, maana hakuna mtu anayeombaga afungwe. Leo funguliwe katika jina la Yesu. Hakuna mtu anayeombaga afungwe. Jaribu kuuliza hata mgonjwa. Hakuna mgonjwa anayeomba awe mgonjwa. Sisi ni watu wazima. Hakuna mtu anayeomba apate matatizo. Hakuna. Na kama hujui matatizo unyamaze. Kama hujawahi kupita kwenye matatizo, ukimwona mgonjwa tu na mdharau. Sikiliza, watu wengi wamekuja wakawa wagonjwa, hawakuomba wawe wagonjwa. Na ndugu zao wakawasaidia, baada ya muda wamewaacha. Mtu anakusaidia kwa upendo siku mbili tatu, akishaona tatizo linaendelea anakuacha kimya kimya, anakuangalia kwa wiki mara moja, anaendeleaje? Baadaye anasema sijui naye amekanyagaga wapi bwana. Ah, anajijua mwenyewe. Unaachwa. Na ukiachwa unapata uchungu. Ukiachwa unapata uchungu. Unapataje uchungu Sumbe? Kuna watu wengine wanakuja kukuambia baba fulani na mama fulani, mbona walikuwa nakusema, uliwakosea nini? Ukisikia sema jamani, mbona sina, mbona walikuwa nakusema. Huyo naye kama ataongezea naombea au nasema kweli mimi sijui, lakini anakuwapasha yote ambayo walikusema. Ukisikia unajisikiaje? Unasikia vibaya. Hata fulani ananisema, unasema ni kwa vile naumwa. Nilipokuwa mzima nilikuwa mzuri. Sasa hivi nimeharibika, wananisema. Na unapata uchungu, naanza kuwanenea magumu. Nataka nikuambie, Mungu anakupenda. Hata kama wamekukataa, Mungu anakupenda. Hata kama dunia yote ingekukataa, Mungu anakupenda. Na ameahidi kukuponya kabisa. Naomba wasamee watu ambao walikukosea. Kama wewe ni mgonjwa amekuja hapa, na wengine wamekuacha, na wengine wamekusengenya, wasamee kutoka rohoni. Usijilipize kisasi, Mungu atalipa. Biblia inanifundisha sema kisasi si juu yenu, kisasi ni juu ya Bwana. Wewe uliopita kwenye mateso, naomba waachilie watu moyoni.
Wewe unapita kwenye maskini ambao hujui ufanye nini, waachilie watu hata kama wanakusengenya. Najua sasa hivi haupendwi kwa sababu una mateso. Wenzako wanapendwa na wanapigiwa simu kila siku kwa sababu wanaenda kwa kiwango chao. Wao wana fedha, wao wana nyumba nzuri, wao wanaweza wakaongea hata watu wakawasikia. Sawa, wamewekwa kwenye renkio. Usihukumu, wewe waache waombee. Mungu huyo huyo naye atakuinua. Mungu anakukumbuka. Mungu anakukumbuka. Usizimie moyo. Mungu anaambia niongee na roho yako. Wacha kuzimia moyo. Hata kama umjui Mungu kama fulani na fulani. Na saa ingine unatamani unasema huyu mhubiri si anisogelee nimwambie. Nataka nikwambie hivi, haya ndio maneno Mungu anazungumza na roho yako. Kabla sijamjua Yesu nililishwa sumu. Nililishwa sumu. Na nililishwa sumu kwa sababu ya kifamilia. Wakati ambapo nilichagua mke wangu, nilioa kabla kakaangu mkubwa hajaoa. Nikaambiwa naharibu taratibu wa familia. Kipindi hiyo ugonjwa wa ukimwi ndio ulikuwa unasambaa. Nikaambia baba, mimi sitaki kuja kufa na ukimwi. Wakawazunguka maadui, akasema huyu mtoto analeta laana. Wakaniambia njoo na mke wako nyumbani. Nilipofika na mke wangu nyumbani, kakaangu alikuwa ameokoka, ndio akanitia moyo. Akaniambia kwa sababu humjui Mungu, bwana mdogo, kwa kuwa umeamua usijali, na mimi nitaoa wakati wake. Wakati wake ukifika Mungu nitaoa. Lakini kwa kuwa umeamua Bwana na sababu zako umezisema, basi akaniombea kwa wazazi, wazazi wakakataa. Wakaniambia mwache mwanamke, tunataka umuoe yule. Wakanionyesha mtoto wa mchawi ambaye kule kijijini kipindi hicho kabisa boma lao linajulikana ni wachawi. Mimi nikamwambia mbona ile boma naambiwa ni wachawi? Wakasema huyo ndio atakuja kulinda mji. Nikamwambia kwa kweli nawapenda, niko chini yenu, lakini mimi sitaki mchawi. Wakaanza na hadithi nyingine kwamba kwanza umeoa na muda mdogo, umri mdogo, miaka 20 mimi nikaoa. Mwaka wa 21 nina mtoto wa kwanza. Umeelewa? Ndio maana nakwambia kama hujajua shida. Kwa hiyo walipoona nimemng'ang'ania mke wangu, wao wakatafsiri mwanamke huyu amekupa madawa. Wakasema huyu amempa dawa. Kwa hiyo walichofanya wakampiga na nguvu za giza mke wangu. Tukamaliza fedha zote zilizokuwa akiba. Anatibiwa, akija nyumbani anaanguka kama anakufa. Mzee mmoja akaja ananiambia muondoe mke wako hapa atakufa. Nikamsafirisha kumrudisha kwao huko Arusha. Nikabaki mimi nikakaliwa kikao na wamama wakubwa ambao wamejifanya wamelewa. Akaambia sasa unajua yule alikuwa amekupa dawa. Kwa hiyo sisi ndio tumekulea, tumekukata kitovu. Wewe ni mtoto mzuri, boma lenu ni nzuri. Si unaona unakuja kuingiliwa. Kwa hiyo na sasa mwanetu oa mtoto fulani. Kaambia hapana. Nilipokataa wakanambia basi nawe hustahili kuishi. Unatukataa kauli yetu na mkataa Mungu. Kaniambia hustahili kuishi. Mimi sikuelewa maana yake. Baada ya muda mchache wakanipa sumu. Siwezi kwenda haja kubwa wala haja ndogo. Ikafunga zaidi ya wiki 2.5. Tumbo ikaja mpaka huko. Huwezi kuvaa suruali wala kaptula wala bukta. Huwezi kuvaa shati. Kwa hiyo nikachukua ule mgorore wa kujifunika ndani, ndio najitupia hivi. Mtu akiangalia anajua hii tumbo linapasuka. Kama hujashitia shida, ombea wenye shida. Baba yangu akanipenda, akaniambia naomba mwanangu wewe unisamehe. Mke wangu huko naye alienda, sijajua kama amefika salama. Nikabaki katikati na Mungu sina.
Biblia inasema niite wakati wa taabu. Nilimuita Mungu wakati sijuagi kama anatokezeaga. Kwa sababu kakaangu aliniambiaga Yesu anaokoa. Yesu ni mponyaji. Akija mimi siamini hayo. Siku moja ninaona kabisa naenda kufa. Marafiki waliniacha. Waliniacha. Maana nikija nikicheua tu kidogo, siendi haja kubwa, siendi haja ndogo. Zaidi ya wiki 2.5. Fikiri wewe mwanadamu ikoje? Nikicheua tu pa hivi utaondoka hata kama ni mvumilivu. Nikaona ni kama nikajua hawa watu wananikimbia kwa sababu nimeoza. Kwa ina maana tumbo lote limeoza. Nikicheua ilibakiaga na cheua haja kubwa hamna, haja ndogo hamna. Ndipo nipoelewa kumbe upendo wa wanadamu una upeo. Usiku mvua zinanyesha za mwezi wa Disemba, nikatoka kwenye boma letu lina ng'ombe. Nikaenda polepole nikapiga magoti. Mvua inanyesha, ng'ombe wananinusa kwa sababu wananijua. Vinginevyo wangenigonga, ng'ombe angenigonga ningefia hapo. Kwa hiyo wakininusa wanajua huyu mtu wa hapa nyumbani. Sasa anafanya nini kwenye kinyesi huku? Nikamwambia Mungu wa kaka yangu ulioitwa Yesu, uliyemwokoa kaka yangu, kama kweli upo ulifufuka, niponye. Lakini kama haupo nifie hapa hapa. Mvua imepiga dakika 5 mwili unakuwa moto. Sababu mvua inapiga alafu mpaka ile radi ifanye pa, ndio unaweza ukamuona mtu. Ikifunga hivi ni giza nene. Wazazi wamelala kule, mimi nimetoka kwenye kanyumba kangu nimekuja kusimama hapa. Kaambia kama we kweli Mungu upo, niponye. Mungu ambaye umemwokoa kaka, kama kweli ulifufuka upo, niponye. Kama upo nifie hapa. Naongea taratibu, mvua inanyesha. Kumbe Mungu anafuatiliaga roho. Nikaona uwezo wa Mungu, nikaona kama mkono. Ulikuwaje Sumbe? Hata mimi sijui. Niliona kama mkono. Ulionaje Sumbe? Paka leo mimi sijui. Lakini niliona mkono ulikuja kunigusa hapa kwenye utosi. Pap, uliponigusa, imagine mvua zinanyesha. Iliponigusa tu pap namna hii, niliona ile nguvu kama vile mtu ambaye ameungua chai akainywa kwa bahati pap ikapitiliza, ama uji, si unaonaga unapita unaunguza huku. Nikaona inapita hiyo kitu hiyo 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 inakuja kwenye tumbo hiyo hiyo hiyo, na isikilizia na mvua inanyesha. Alafu ilipofika kwenye tumbo hivi nikasikia tumbo inalima kulu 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 kulu, kama mtu ametikisa kibuyu kulu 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 kulu. Alafu nikasikia kama mtu ananisukuma ananiambia sasa ondoka hapa, sasa ondoka hapa. Nikaondoka. Na nasikia sasa kwenda haja. Nasema mbona nasikia haja? Litumbo langu naenda, mbona nasikia haja? Unajua kama vile mama anataka kwenda leba, mbona nasikia haja? Nataka kwenda chooni siku giza, choo chenyewe cha shimo. Nikasikia siuende hapa ili baadaye watu waone. Waone nini ambayo kimekaga karibu wiki 3 akitoki. Nikajisaidia pembeni mwa nyumba. Mimi ni askofu mkuu, nakwambia kwa sababu ili ujue Mungu akikugusa kiburi kisiwepo juu yako. Mungu aliniponya bila mkono wa mtu. Mwisho nikaharisha, sikwambii ni muda gani. Naona naharisha, naharisha. Mpaka mvua imekata mimi naharisha. Sijui ni saa ngapi mimi naharisha. Mpaka baadaye nasimama naona tumbo langu linarudi. Narudi. Narudi. Nilishindwa kulala kwa ile furaha. Asubuhi babangu anaamkaga asubuhi kipindi hicho. Ile anaamka ananikuta mimi niko hapo nje. Akaniambia vipi bwana? Nikamwambia baba. Akanisogelea nikamwambia yule Mungu wa kakaangu Clement ameniponya. Akaniambia ilikuwa kwaje? Nikamweleza situation nzima.
Mwisho nikampeleka mahali nimejisaidia. Waliitana watu kijijini kuja kuona. Wakakuta ukishalogwa ule uchawi, kama umenenewa pombe, kama umenenewa chakula, kama umenenewa umekula ndizi, kama umenenewa umekula nyama, haitokagi. Nilipewa togwa. Wale wa kanda ya magharibi wanaelewa togwa. Nilikunywa ile togwa, ilikaga pale pale. Wakaona hiyo togwa. Mungu akaniponya. Na aliponiponya sikuendelea kumwabudu, nikarudi duniani. Na kuomba hivi, Mungu atakuponya usirudi duniani. Naomba ushike ufahamu wako. Baba, tazama watu wako. Wamekuja mbele zako kwa sababu wewe ndiye muumba wetu. Na umesema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Kuna mambo ambayo wanadamu tumeshindwa, lakini ndio maana tunakuita wewe utushindie. Na kusihi sasa katika jina la Yesu, wale wote waliofungwa fahamu zao na ikatokezea ya kwamba kama matokeo hawawezi kufanikiwa kwa kitu chochote katika ulimwengu wao wa roho na ulimwengu wao wa damu na nyama. Na Baba amesema utaanza kusema nao baada ya kuwafungua kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto. Na kwa sababu hiyo utajitukuza kwao, maana saa yako imefika. Saa yako imefika. Na kwa kuwa saa yako imefika, mfungue kila mtu aliyekuwa amefungwa katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo ninakuamuru shetani ambao unaitwa Mungu wa dunia hii, shetani ambao ni Mungu wa dunia hii, achilia fahamu za watu wa Mungu na kutenganisha na wao katika ulimwengu wao wa roho. Achilia fahamu zao na zitakasa. Achilia fahamu zao, achilia njia zao za kiroho, achilia maisha yao, achilia fahamu zao katika jina la Yesu Kristo. Usizikamate tena kutoka sasa, na wafungua kwa jina la Yesu, na wafungua fahamu zao, na watenga na mabaya, mabaya yasikufuatilie tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa yale ambayo umekusudia sasa. Fahamu hizi zikawe huru. Na Mungu wa Ibrahimu, kutoka leo na achilia ndoto na maono yatokayo mbinguni, yawajilie e Bwana, yawajilie ambayo yatasababisha watoto wako kutoka, yatasababisha kuelewa unachosema. Baba, asante, maana wewe ni Mungu uliye hai. Sema nao Bwana kwa ndoto, watendee yale yote ambayo Mungu amewakusudia kuwatendea. Baba, asante. Ndio maana walipotaka kumtoa maskini mmoja aliyefukuzwa kwao anayeitwa Yusufu, wewe ulimfuatilia kule Harani. Alipokuwa kule Harani, wewe Mungu ulifanya njia, ukamsemesha kwa njia ya ndoto ya kwamba namna ya kupata utajiri kutoka kwa Laban. Ukamwambia atachibua zile fimbo, alafu atazichibua katikati ziwe maraka maraka, atapeleka mahali ng'ombe wanakunywa kwenye birika, alafu atazitupa zile fimbo, na zile ng'ombe wakati zinakunywa zikibaba mimba watazaa watoto wenye maraka maraka. Mungu wa Ibrahimu, wewe ndio naye mbinu wa kuwatoa wanadamu kwenye maskini. Unawatoa wanadamu kwenye kifungo, unawatoa wanadamu kwenye vifungo, vifungo vya kichawi, vifungo vya kiganga, vifungo vya mauti, vifungo vilivyofunga fahamu zao, vilivyofunga akili zao. Wengine walikuwa wanatakiwa wawe majiniasi, ukaharibu hizo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyeharibiwa, aliyeharibiwa future yake, aliyeharibiwa akili yake, aliyeharibiwa njia zake, aliyeharibiwa uchumi wake, aliyeharibiwa huduma yake, aliyeharibiwa uzao wake, aliyeharibiwa watoto wake, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru achilia watu hawa na kutenga na wao kwenye ulimwengu wa roho. Wamekukataa shetani na mawakala wako. Usiwakamate elimu zao, usiwakamate miradi yao, usiwakamate future zao, usiwakamate maono yao, usiwakamate makanisa yao, usikamate nchi zao, usikamate ndoa zao. Ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. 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 Karababashakamash. Sondarababash. Naomba unisikilize wakati huu.
Ninajua kuna vitu Mungu atafanya kuliko ambavyo kulivyo unavyofikiri. Ninaona uwepo wa Mungu umeshuka. Mungu atashughulika na vitu vingine ambavyo hata sijavitaja. Utaona watu wengine ndani kule. Ninaona mtu mwingine tumbo linacheza pa pa pa. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia huyu alilishwaga uchawi, wakasema atauawa taratibu. Utamaliza maono yake taratibu. Ulilishwa vitu vya kufisha, ulinenewa vitu vya kufisha. Haufi kibinadamu, lakini unadhoofishwa vitu vya kufisha, ukanenewa. Ninaona operation ya Mungu inaendelea na naona Mungu anakufungua. Jesus. Wengine walilishwa kwenye ndoto, ndoto zao zikaharibika. Mpaka leo hata uonagi kitu kwenye ndoto. Hata mtu akisema nimeona kitu fulani unamshangaa. Mungu anakutenga na hilo anga waliokuzuia. Jesus. Jesus. Na Baba, unapofanya operation, ninanyamazisha kila nguvu ambayo haitokani na wewe. Kila nguvu ambayo inataka kushindana na watoto wako, inayotaka kushindana na wagonjwa, kila nguvu inyamaze kimya. Utukufu wako upite kufanya operation yako. Nguvu zako zipite kufungua watoto wako katika jina la Yesu. Baba, asante. Jesus. Wewe ambayo ni mgonjwa, umekuja leo, ni siku maalum, ni mgonjwa. Ndio maana Mungu amekutia moyo kwa maneno ya kinywa changu. Wewe uliye mgonjwa utajipanga, maana uweza wa Bwana uko mkubwa sana mahali hapa. Jesus. Na nataka niseme, unapokuja hapa, kumbuka anayekugusa ni Mungu. Mungu anatangulia mikono yangu. Mungu anatangulia mikono yangu. Haijalishi una uvimbe, haijalishi una mauti, haijalishi una magonjwa ya aina gani, haijalishi. Uwepo wa Mungu ulioko hapa ni kuponya. Ninakuamuru nguvu za giza kutoka sasa, na haribu nguvu zako zote na utawala wako wote kwa jina la Yesu Kristo. Kila goti linapigwa mbele za Mungu ali hai. Get out. Jesus mighty name. You are free. Jesus mighty name. Jesus. Get out. Get out.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Get out. Jesus.
Ponyaji
Get out.
tumaneno.
Down.
Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu ya uzima ya kuponya mifupa, ya kuponya misuli, ya kuponya ngozi, na kila kilichozuia kutembea iondoke, na kuamuru mfupa, misuli, goti kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uwe mzima. Jesus mighty name. Mpe Yesu makofi.
Umesema Bwana tukutaka wewe na nguvu zako Bwana. Wewe umesema
Jesus name. Kuna shida gani?
Na kidonda cha muda mrefu.
Kidonda cha muda mrefu kimekataa kupona, ndio maana unashindwa kutembea. Naweza kuona kidogo. Umevaa nani mpaka huko juu. Tuone kidogo tu, kidogo. Sio kwamba ufungue kidonda, lakini tuone ulivyo kutoka hapo kwenye joint. Umebandikwa nyama. Imetoka. Kwa nini inatoka?
Sijui, wanasema ni thrombosis.
Aha. Kwa hiyo imetoka ndio wamekufungia tu hivyo? Jesus. Get out! The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Get out! Jesus mighty name. Jesus mighty name. Mwinueni tu, inuka mwanamke. Kwa hiyo inakuwaga na maumivu makali kila siku. Eh?
Sana.
Kwa na maumivu makali.
Sana.
Hebu tembea kama utasikia yale maumivu, hata kama bado hakijanani, lakini hebu tembea, nenda tu. Usikilizie tu. Unausikiaje? Eh? Hiyo mic mnaipeleka wapi?
Sisikii tena maumivu.
Hausikii tena maumivu?
Hapana.
Jesus. Asante.
Tunakuabudu.
Get out! Jesus mighty name.
Hallelujah. Nani kama wewe? Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen.
Kina miaka mingapi?
Huu ni wa 8 sasa.
Mwaka wa 8.
Ndio.
Kidonda hakikauki.
Ndio. Kinavuja usaha saa yote.
Saa yote navuja usaha.
Ndio.
Kwa hiyo wanafanya dressing kila wakati.
Ndio.
Unakaa wapi?
Nakaa kwa Morombo.
Na hospitali wanasemaje?
Hospitali hamna ugonjwa uonekani. Lakini mimi naumwa.
Ugonjwa uonekani. Lakini ni kidonda.
Ndio.
Wanakutibu tu.
Na ni kikubwa sana.
Ukirudi badala kukauka
Kinarudi kila saa, ni maumivu makali.
Umeokoka?
Ndio.
Lini?
Nimeokoka hapa hapa kwako.
Eh?
Hii ni siku ya 3 niko hapa.
Hapa kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo ulitubia hapa. Jesus. Jesus. Get out. Mighty name of Jesus Christ. Out. Jesus mighty name.
Umesema Bwana tukutaka wewe na